Twea TV bado inaendelea kukusogezea interview na watu mbalimbali ambao wako hapa.
Nisikilizeni wale waliojifungua Dar es Salaam na wanapita mahali wanasema CCM haijafanya kitu.
Sasa tumekutana na mmoja kati ya watu maarufu ambao wako hapa lakini wamezoeleka kwenye mpira. Leo nimemkuta kwenye siasa na si mwingine ni ndugu yangu Dr. Mo. Dr. Mo, vipi hali?
Safi na vile ndugu yangu.
Zimebaki sita, moja Nzega,
Kumbe na huku upo bwana.
Mimi pia ni mwanasiasa, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi wa muda mrefu sana tangu nazaliwa.
shule nyingine ya Tanganyika inaitwa St. Joseph
Ndio.
Familia yangu yote Chama cha Mapinduzi.
ambayo ndio Forodhani, walikuwa wanajiunga wavulana na wasichana.
Na leo ni tukio kubwa sana la uzinduzi wa kampeni kwa mkoa wa Dar es Salaam mara baada ya juzi kufungua kampeni za kitaifa pale viwanja vya Tanganyika Packers kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr.
Zimebaki shule tano, shule tano Kisutu, Zanaki, Kongoji, shule za wanawake, Azania na Tangaza ndio shule za wavulana.
Samia Suluhu Hassan. Sasa leo ni zamu ya Dar es Salaam, madiwani wa bunge kuanzia leo sasa ruksa kufanya kampeni mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kuhakikisha kwamba uchaguzi tarehe 29 Oktoba kila mmoja anapata fursa ya kuchaguliwa na kuchagua.
Hatukuwa na shule zingine zozote.
Kwa hiyo mimi nasema Oktoba tuna
CCM oye!
Sasa hebu niambie Dr. Mo, mbona sasa hivi kampeni za mwaka huu zimekuwa na shamra shamra nyingi, zimekuwa na mwamko sana kwa rika zote na jinsia zote.
Serikali makini, serikali yenye kupenda wananchi wake, serikali ambayo tulivu, wasikivu, wakasema lazima tujenge shule ili
Hii inatokana na nini?
kwanza sasa hizi utandawazi umekuwa ni mkubwa sana, maana yake dunia utandawazi imekuwa kubwa.
tuwaondoe wananchi wetu kwenye ujinga. Tumejenga shule kila kata,
Sasa hizi dunia iko kiganjani na watu wanaona potential ya siasa iko kiasi gani.
lakini amekuja Mama Samia amejenga shule za awali, amesema Watanzania wanyonge, Watanzania maskini watasoma bure kutoka shule ya awali mpaka kidato cha sita.
Na ndio maana mwaka huu miongoni mwa watu waliochukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali vijana walikuwa 75%. Maana yake vijana wamehamasika kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikitoa nafasi kwa vijana kugombea nafasi na kimewaamini vijana. Kwa hiyo vijana wanapewa nafasi, wanaonesha kile ambacho mheshimiwa amewaonesha.
Nani kama Mama Samia?
Kwa hiyo imekuwa imani kubwa kuanzia viongozi wakubwa mwenyekiti na halmashauri kuu waamini vijana, na hao vijana kwa sababu wameona tayari kuna potential kwenye siasa, wanaweza wakasimamia jambo wakapewa jambo na wakaitekeleza kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
CCM Zamani ili utafute shule ya ghorofa lazima uende Aga Khan, Santa Kizembe. Sasa hivi nenda Msongola, nenda Chamazi, nenda kila maeneo tunajenga ghorofa zenye ghorofa 4, shule za sekondari.
Ndio maana unaona watu wengi mwamko umekuwa ni mkubwa. Lakini siasa, usiposhabikia siasa usabikie nini? Kwa sababu siasa ndiyo maisha. Ukizungumzia kulala ni siasa, ukizungumzia kula ni siasa, ukizungumzia afya ni siasa, matibabu, mavazi ni siasa, biashara ni siasa.
Nani kama Mama Samia? Kwenye nguvu kazi tunashusha, tuna vijana ambao sasa wanasoma chuo kikuu.
Kwa hiyo lazima uwe na siasa nzuri kwenye nchi yako, upate watawala wazuri wanaotoka Chama cha Mapinduzi, upate chama kizuri cha kutawala kama Chama cha Mapinduzi, ili ndio uweze kupata haya yote mahitaji ambayo unahitaji, upate kusomesha watoto vizuri, maanake shule zifunguliwe, majengo yatengenezwe, madawati yatengenezwe, elimu ziboreshwe mitaala yake kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu, mpaka sera ya chuo kikuu ya ukopeshaji wa mikopo iongezeke.
Serikali hii ya tano ambayo iko serikali ya CCM, chuo kikuu Tanzania kulikuwa hakuna. Wazee wa TANU wameachia wanafunzi 12,
Umeona serikali ya Mapinduzi ya CCM imeongeza zaidi ya 15% kwenye mikopo ya vyuo vikuu, maanake vijana wetu na watoto maskini wanakwenda kusoma kwa njia nyepesi, kwa sababu ipo serikali ambayo imewapigania ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya wao kupata mikopo.
wanafunzi 12 walikuwa wanasoma ni nyumba. Serikali ya TANU na wazee wetu makini ambao walikuwa wanauza vitumbua wakawa wanachanga hela, wakasema lazima tuwe na chuo kikuu pale Mlimani.
Kwa hiyo unapozungumzia barabara za mitaani kwa kiwango cha lami, Dar es Salaam leo jiji ni jiji namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa ubora, kwa sababu barabara unaona zinatengenezwa miundombinu, flyovers yenye road, unaona hapa Pugu Road, unaona Kijazi ile intersection interchange.
Wakaanzisha pale ni wazee wa Dar es Salaam na wazee wa TANU wakaanzisha chuo kikuu cha kwanza Mlimani, na tukapata msaada tukasaidiwa na nchi zingine, lakini mnamo serikali ya pili ya TANU, serikali ya Chama cha Mapinduzi makini ya kuwajali Watanzania watu wanyonge na maskini.
Kwa hiyo ni barabara nzuri zinaboreshwa, lakini pia ukiangalia vituo vya afya mama ametengeneza vingi sana, kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa, vituo vingi. Lakini pia vifaa tiba napo ameongezea.
Nani kama CCM?
Hospitali yetu ya Muhimbili ya taifa ameongezea hadhi.
Shule sita Mzinga, shule za kata, kila kata ina shule ya sekondari.
Yale magonjwa ambayo alikuwa hawezi kutibiwa nchini, sasa tunaona yanafanywa hapa. Kwa mfano maradhi ya moyo, upasuaji wa moyo na vitu vingine vinafanyika hapa Muhimbili.
Iliyobaki
Kwa hiyo vitu vyote hivi huwezi kuvipata, lazima uwe mshabiki wa siasa au uijue siasa.
sasa hivi tunajenga 22 kwenye kata zingine.
Kwa hiyo siasa ndio maisha ya Mtanzania, na mimi ndio maana nipo kwenye siasa.
Sasa imezinduliwa dira ya taifa ya mpaka inapofika mwaka 2050 Tanzania inatakiwa iwe iko sehemu fulani.
Nani kama Mama Samia? CCM oye! Ninachotaka sasa
Wewe unaiona ikitekelezeka kwa namna gani hii dira ya taifa?
kuondoa maradhi,
Ni dira sio ya mwaka 2050, ni dira ya miaka 50 ya taifa letu, maana ni kuanzia leo mwaka 2025 mpaka mwaka 2075.
nataka msikilize kwa makini na mkafanye utafiti muone. Dar es Salaam ilikuwa na zahanati 4.
Ni dira ambayo imebeba maono mengi ya matamanio na maisha ya Watanzania miaka 50 ijayo, kama Mungu atatujalia kufika huko, unaelewa.
Nataka niwaambie nyie vijana mliosema CCM haijafanya kitu,
Maana yake huu ndio mpango tunasema ni long plan, long term plan, ni mpango wa muda mrefu wa serikali kuishi katika maono ya muda mrefu.
na hizo siku tatu ukitoka hapa wende ukafanya utafiti ukaziangalie majengo yake yanafanana.
Kwa rais, kila rais atakayekuja atapita kwenye hii dira ya miaka 50. Mama Samia anaingia kipindi cha pili cha uongozi wake, atakuja kutekeleza huu mpango wa dira ya taifa wa miaka 50 yaliyomo kwenye sekta ya uchumi, afya, umeelewa, maji, mazingira, miundombinu.
Tulikuwa na shule ya Shikutani, tulikuwa na zahanati ya Temeke, tulikuwa na zahanati ya Amana,
Dira inasemaje?
tulikuwa na zahanati ya Magomeni, tulikuwa na zahanati ya Mnazi Mmoja.
Kwa hiyo chochote anachokifanya kitakuwa ni hapo pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi, unaelewa. Akija rais mwingine baada ya Mama Samia kumaliza muda wake, ataishi pia kwenye hiyo dira.
Kwa Dar es Salaam wote hawa wakati Dar es Salaam inaitwa Mzizima, ulikuwa na
Dira ya taifa.
Inatusaidia sisi kuwa na mwendelezo, consistency.
za afya, tulikuwa tunapita kwenye zahanati moja tu, ukishinda unaenda Muhimbili.
Maybe kwa mfano sasa Mheshimiwa Rais anasema kazi iendelee, yale ambayo alikuwa anafanya Magufuli yeye anaendeleza.
Nani kama CCM?
Lazima tupate mwingine atakayekuja kuendeleza hapa Mama Samia atakapoishia mwaka Na 30 ili yaweze kuendelea, sio anakuja rais mwingine ana maono yake na vitu vyake, haya aliyofanya na watangulizi wake yanaharibika, yanaanza upya.
Serikali makini imetengeneza vituo vya afya, Zahanati, hospitali za wilaya, hospitali za kanda, hospitali za taifa na vifaa na madawa.
Hatuwezi kupiga hatua kama taifa. Ndio maana kama taifa tumekuja na mpango wa dira ya miaka 50 ambao utaisaidia taifa hili kugrow na kukua kiuchumi, kielimu, kimazingira, kiafya na kisiasa kwa miaka 50, na hatimaye taifa letu kama Tanzania ipige hatua mbele.
Nani kama CCM? Nani kama Mama Samia? Hiyo ndio kazi ya Mama Samia, ili tufute umaskini sasa.